A'udhu billahi samiil alim minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bil Imam al-Husaini alayhi afdalu salati wa atami taslim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa cheo na daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado tuko kwenye masail zetu zinazohusiana na masala ya kifiqhi, na tulianza na mlango mzima wa tahara. Tumezungumzia udhu kupitia aya ya Qur'ani, namna gani Mwenyezi Mungu anaieleza, tukaifafanua vizuri Suratul Maida, tukichukua ufupisho tu wa darasa iliyopita kwa sababu tunakwenda kwenye kipengele chengine. Tulizungumzia Suratul Maida, Mwenyezi Mungu aliposema, enyi mlioamini, mtakaposimama kuiendea swala, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye vifundo, na pakeni vichwa vyenu na miguu yenu mpaka kwenye vifundo. Tukaeleza kwa upambanuzi zaidi, tukaeleza namna yenyewe ni kutoka wapi mpaka wapi. Hivyo baada ya kuyajua yote hayo kuhusiana na masala ya udhu, leo tunafungua darasa yetu mpya ya majosho ya wajib. Ukisoma katika fatwa za marajii wa fiqhi, wanatueleza kwamba majosho ya wajib yako saba, na haya tutayachambua moja badala ya jingine, ili mradi mwanadamu Muislamu awe katika usafi, tukitamasak na riwaya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo kila mtu katika Uislamu anaitambua, alislamu nadhifun fatanadhafu wa innahu la yadkhulu ljannata illa nadhifan. Bwana Mtume alituambia kwamba Uislamu ni usafi, basi jisafisheni, kwani mambo yalivyo hatuingie peponi isipokuwa mtu atakayekuwa msafi. Tukisoma riwaya hii mara nyingi tukiamini kwamba ni usafi labda nywele, nguo zako ziwe safi. Huu ni usafi wa nje ambao nao unapendekezwa pia pale unapomwendea Mungu wako. Kama ikiwa mbele ya watu unaowaogopa na kuwaheshimu na kuona kuwa wana thamani unakwenda ukiwa msafi, basi kwenda mbele ya Mungu ukiwa na usafi huo ni aula zaidi, ni bora zaidi. Lakini usafi pia ujulikane kwamba ni ule usafi ambao kuna mambo ya kiibada hayawezi kukamilika mpaka usafi huo, nao ni katika haya majosho ambayo tutakwenda kuyaeleza katika darasa yetu ya leo. Majosho ya wajib ni saba. Moja la kwanza katika hayo ni josho la janaba. Taban tutayataja kwa ufafanuzi kwa yote kwa umoja, alafu tutaanza kufafanua katika darasa zetu siku zote tunazoendelea kuzipata darasa hizi, alafu tutafafanua moja badala ya nyingine. Kwa hiyo la kwanza ni josho la janaba. Hili ni wajibu kwa ajili ya kufanya ibada zote ambazo haziwezi kukamilika mpaka uwe na tahara, kama vile swala, saumu na ibada nyinginezo za kuingia msikitini. Hiyo ni josho la kwanza. Josho la pili ni josho la hedhi. Hili ni josho linalowahusu wanawake peke yake, tutakuja kulizungumza kwenye wakati wake kwa upambanuzi zaidi. Josho la tatu ni josho la nifasi, nalo pia linawahusu wanawake, tutakuja kulieleza nini maana ya nifasi katika wakati wake. Josho la nne ni josho la istihadha. Istihadha nalo pia ni josho ambalo linamuhusu mwanamke yeye mwenyewe peke yake, nalo tutakuja kulieleza. Josho la tano ni kugusa maiti. Hapa Waislamu tunatakiwa tutambue pia, tutakuja kufika wakati wake wa kulieleza josho la kumgusa maiti. Josho la sita ni josho la maiti mwenyewe, yaani mtu akifa kuna josho lazima aogeshwe. Hili ni la sita. Josho la saba ni lile ambalo limempasa mwanadamu kutokana na nadhiri au kiapo na vitu vya mfano wa hivyo, nalo tutakuja kulieleza kwa wakati wake. Haya majosho saba ni lazima, ni wajibu kwa mwanadamu kujitoharisha nayo mpaka pale ambapo anataka kufanya ibada, na kuna mengine hata bila ya ibada ni lazima kutoharishwa nayo. Kwa mfano josho la maiti ni lazima aogeshwe, kwa sababu maiti haendi kwenye ibada. Kwa hivyo haya yote tutakuja kuyaelezea, lakini kwanza Tuanze na la kwanza ambalo ni josho la janaba.